Longo, ambao wao ndio wadhamini wakubwa wa siku ya tarehe 26, tunasema 7 Comedy tarehe 20. Nataka niwahakikishie kwamba tumejikita katika kutoa huduma ya uchekeshaji, huduma ya burudani kutoka 7 Event ndani ya kushirikiana na kampuni ya Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na bora kabisa ya Wine Spirit ikiambatana na Samgoni inaitwa Magic Samgoni bora zote ambazo tunaziona katika nchi yetu ya Tanzania. Wao wamesema sisi tutaenda sambamba na Seven Media, bila kusahau yangu mkurugenzi mzee wangu Diamond Platnumz Lukuga, ambaye yeye ametoka mic ya WhatsApp na amesema WhatsApp TV, WhatsApp FM tutaenda na sisi moja kwa moja kuhakikisha siku ya tarehe 26 inakuwa siku bora na inakuwa ni siku ambayo tutaenda kupata burudani. Main character katika siku ya tarehe 26 sio wengine ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, yangu mdogo wangu Said Said, lakini pia nchi yetu tumebarikiwa bora ambaye nchi nzima imesema kwamba yeye ameongoza wenzake, sio mwingine anaitwa Neila Sango. Hawa Neila Manga, nishajua Neila Sango anaitwa Neila Manga. Kwa namna moja au nyingine, hao ndio wataenda kuangazia pale vituko zilizopo ndani ya ndoa, huku tukicheka tunapata burudani, lakini wako sawa ambao ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania wamekubali kwamba Baba Levo, sisi tuko tayari kuwasapoti hawa hii siku yao tarehe 26, kuwasapoti kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wanapata burudani. So wengine naye mchekeshaji bora kabisa ambaye kwa miaka nyingi amekuwa akifanya uchekeshaji na watu wanakubali, sio mwingine anaitwa Dogo Pepe, na yeye atakuwa na mtu wake. Dogo Pepe kwa yule pale. Lakini pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine ambaye watu wote tunakubaliana kwamba katika mashindano yaliyopita nchi yetu ya Tanzania alipatikana mtu anaitwa kutoka Mwanza, Yeye amechukua wanawake wawili.
Mtu mwenye wake wawili.
Headmaster, tutakuwa naye Headmaster pia tarehe 26. Lakini bila kusahau huyu Neila hasingeweza kwenda kama hana dada. Tunaye mchekeshaji wa kike ambaye ni dada yake na Neila, amekubali kuweka mikono wa baraka kwa mdogo wake siku ya tarehe 26, anaitwa Tina Rogat. Yeye leo kaolewa na yeye. Kaolewa na msemaji wa mchongo. Mtu wa maana kabisa. Sasa bwana. Lakini tunaye mchekeshaji muongo kuliko wachekeshaji wote Tanzania. Au sio bwana? Hawakuitwa Konkara. Konkara na mimi. Tunaye Konkara pia tutakuwa naye siku ya tarehe 26, bila kusahau, au sio bwana, mmoja kati ya waandishi wakubwa wa vituko na vichekesho anaitwa Mjeda, mchekeshaji mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mjeda tuko naye hapa. Yes. Nadhani sijasahau katika wachekeshaji walikuwa. Hao wengine ni wapambe nuksi. So hatuwezi kuwa tunatangaza kila kitu hapa. Lakini kiuhalisia siku ya tarehe 26 tunahitaji kuona Watanzania wakifika pale tukishirikiana na Magic Builders International. Tunataka kuona Watanzania wakija pale kucheka, kufurahi, tukinywa, tukila kwa pamoja huku tunapata burudani. Lakini je, itaenda hivi hivi? Hapana. Haiwezi kwenda hivi hivi tu. Said Said anamuoa Neila. Haiwezi kwenda hivi hivi. Mnataka kweli hivi hivi ndoa isiyo na burudani?
Lazima burudani iwepo.
Lazima burudani. Haya, upande wa burudani tutakuwa na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwenye nchi yetu ya Tanzania tumekubaliana kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu aliyetutabiria siku njema ya mbeleni katika mwaka huu. So mwingine Dayo. Huu mwaka wa mikosi sijui nani nani ni mikosi ni kufosi. Ni mwaka wa kufosi, mwaka wa kufosi. Kwa hiyo ndugu yangu umefosi ndoa. Tutakuwa na Dayo pale. Lakini bila kusahau tutakuwa na bwana mdogo ambaye kwa namna moja au nyingine anaimba miziki mizuri sana ya mapenzi. Anajua, ana sauti nzuri ya kubembeleza, wa kuitwa Lord Music. Lord Music tutakuwa naye tena tarehe 26. Kingine, msanii wa kike ambaye atasupport ndoa hii tarehe 26 ni msanii wa kuitwa Gachi. Sasa bwana Aisha yeye amekataa kwamba hayuko single. Mimi siko single na salamu. Anasema kuna mstari wake mmoja anasema sijui, anasema sipitali. Wewe ndo sipitali jamani. Hivi sipitali ni nini? Tutakuwa pia na Gachi pale kwa ajili ya kutoa burudani. Lakini kabla sijampa tajiri yangu aongee kidogo, maana yeye ndo mtoa hela, Magic Builders International. Nadhani nitangaze kabisa ile surprise yetu. Tuitangaze moja kwa moja hapa, tumalize moja kwa moja. Haya. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na watu kutoka nchi za nje? Haiwezekani. Yes. Yes. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na support yoyote? Haiwezekani. Tutakuwa na support kutoka nchi ya Kenya. Mtu ambaye atakuwa kama mchungaji kwa ajili ya kuhakikisha ndoa zote hizi zinafungwa pale Mlimani City. Mchekeshaji kutoka Churchill wa kuitwa Profesa Hamo. Yes. Profesa Hamo tutakuwa naye hapa Tanzania siku ya tarehe 26. Tutampokea tarehe 24. Waandishi wa habari nadhani tutakuwa wote pale airport. Tutampokea mchekeshaji namba 1 Kenya, anakuja Tanzania pia kwa ajili ya kutoa burudani, kuwachekesha Watanzania, lakini pia yes, huyu hapo mwamba huyu hapo Profesa Hamo tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Si mbona kama umeinamisha mdogo wangu? Nani? Muona bana? Tutakuwa na Profesa Hamo kwa lengo la kutoa burudani. Profesa Hamo kutoka Kenya. Tutakuwa naye tarehe 26 mwezi wa 7 pale Mlimani City. Na mbele yenu niko mimi CEO wa 7 Media, lakini pia niko na mkurugenzi kutoka Magic Builders International Mr. Barongo, ambao wao ndio wadhamini wakubwa wa siku ya tarehe 26 tunasema 7 Comedy Club. Nataka niwahakikishie kwamba tumejikita katika kutoa huduma ya uchekeshaji, huduma ya burudani kutoka 7 Event ndani ya kushirikiana na kampuni ya Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na bora kabisa ya ISP ikiambatana na Bora zote katika nchi yetu ya Tanzania. Wao wamesema sisi tutaenda sambamba na 7 Media, bila kusahau mzee wangu Diamond Platnumz Lukuga ambaye yeye ametoa mic na WhatsApp amesema WhatsApp TV, WhatsApp FM itaenda na sisi moja kwa moja kuhakikisha siku ya tarehe 26 inakuwa siku bora na inakuwa ni siku ambayo watu wanaenda kupata burudani. Main character siku ya tarehe 26.
Sapoti hawa hii siku yao tarehe 26, kuwasapoti kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kwamba wanapata burudani. So mwingine naye mchekeshaji bora kabisa ambaye kwa miaka nyingi amefanya uchekeshaji na watu wanakubali, sio mwingine anaitwa Dogo Pepe, na yeye atakuwa na mtu wake. Dogo Pepe kwa kule pale. Lakini pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine ambaye watu wote tunakubaliana kwamba katika mashindano yaliyopita katika nchi yetu ya Tanzania alipatikana mtu anaitwa kutoka Mwanza, Yeye amechukua wanawake wawili. Headmaster, tutakuwa naye Headmaster pia tarehe 26. Lakini bila kusahau huyu Neila hasingeweza kwenda kama hana dada. Tunaye mchekeshaji wa kike ambaye ni dada yake na Neila, amekubali kuweka mikono wa baraka kwa mdogo wake siku ya tarehe 26, anaitwa Tina Rogat. Yeye leo kaolewa na yeye. Kaolewa na msemaji wa mchongo. Mtu wa maana kabisa. Bwana. Lakini tunaye mchekeshaji muongo kuliko wachekeshaji wote Tanzania. Au sio bwana? Hawakuitwa Konkara. Konkara na tunaye Konkara pia, tutakuwa naye siku ya tarehe 26, bila kusahau, au sio bwana, mmoja kati ya waandishi wakubwa wa vituko na vichekesho anaitwa Mjeda, mchekeshaji mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mjeda tuko naye hapa. Yes. Nadhani sijasahau katika wachekeshaji walikuwa hao wengine ni wapambe nuksi, so hatuwezi kuwa tunatangaza kila kitu hapa, lakini kiuhalisia siku ya tarehe 26 tunahitaji kuona Watanzania wakifika pale tukishirikiana na Magic Builders International. Tunataka kuona Watanzania wakija pale kucheka, kufurahi, tukinywa, tukila kwa pamoja, huku tunapata burudani. Lakini je, itaenda hivi hivi? Hapana, haiwezi kwenda hivi hivi tu. Saidi anamuoa Neila, haiwezi kwenda hivi hivi. Mnataka kweli hivi hivi ndoa isiyo na burudani?
Lazima burudani iwepo.
Lazima burudani. Haya, upande wa burudani tutakuwa na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwenye nchi yetu ya Tanzania tumekubaliana kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu alitutabiria siku njema ya mbeleni katika mwaka huu. So mwingine Dayo. Huu mwaka wa mikosi sijui nani nani ni mikosi ni kufosi. Ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo ndugu yangu umefosi ndoa, tutakuwa na Dayo pale. Lakini bila kusahau tutakuwa na bwana mdogo ambaye kwa namna moja au nyingine anaimba miziki mizuri sana ya mapenzi, anajua, ana sauti nzuri ya kubembeleza, wa kuitwa Lord Music. Lord Music tutakuwa naye tena tarehe 26. Kingine, msanii wa kike ambaye atasupport ndoa hii tarehe 26 ni msanii wa kuitwa Gachi. Sasa bwana Aisha yeye amekataa kwamba hayuko single. Mimi siko single na wake salamu. Anasema kuna mstari wake mmoja anasema sijui, anasema sipitali. Wewe ndo sipitali jamani. Hivi sipitali ni nini? Tutakuwa pia na Gachi pale kwa ajili ya kutoa burudani. Lakini kabla sijampa tajiri yangu aongee kidogo, maana yeye ndo mtoa hela, Magic Builders International. Nadhani nitangaze kabisa ile surprise yetu. Tuitangaze moja kwa moja hapa, tumalize moja kwa moja. Haya. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na watu kutoka nchi za nje? Haiwezekani. Yes. Yes. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na support yoyote? Haiwezekani. Tutakuwa na support kutoka nchi ya Kenya, mtu ambaye atakuwa kama mchungaji kwa ajili ya kuhakikisha ndoa zote hizi zinafungwa pale Mlimani City. Mchekeshaji kutoka Churchill wa kuitwa Profesa Hamo. Yes, Profesa Hamo tutakuwa naye hapa Tanzania siku ya tarehe 26. Tutampokea tarehe 24. Waandishi wa habari nadhani tutakuwa wote pale airport. Tutampokea mchekeshaji namba 1 Kenya, anakuja Tanzania pia kwa ajili ya kutoa burudani, kuwachekesha Watanzania, lakini pia yes. Huyu hapa mwamba, huyu hapa Profesa Hamo tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Si mbona kama umeinamisha mdogo wangu? Nani?
Umeona bana? Tutakuwa na Profesa Hamo kwa lengo la kutoa burudani. Profesa Hamo kutoka Kenya. Tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Karibu sana my brother. Mungu ni mwema, tunakuhitaji. Watanzania wanahitaji kuona burudani kutoka kwako hapa, au sio bwana? Tutakuwa naye Profesa Hamo. Thank you very much. Nashukuru sana kampuni ya Magic Builders kwa mara nyingine kwa kuweza kutuwezesha kama 7 Media kusapoti